Vipi unaweza kwenda kumpongeza Magerogero kwa wingi na wazazi kama wapo hivi. Asante, wewe ndio ameona sasa. Hao ndio wazazi tunaowataka. Hao ndio wazazi tunaojua wanatambua nini kinaendelea mahali hapa. Watoto wanachangamka, tabasamu kwa mbali. Naona, asante. Hapo Mungu nipigie makofi mengi mengi sana, maana kuna kitu amewasilisha hapo. Makofi mengi mengi sana kwa vijana jamani. Asante sana. Ndio. Ukandamizaji unamaanisha hautakiwi. Umeona mwenyewe amesema tokomeza ukatili na unyanyasaji.
Leo tunashangilia miaka 25 ya Compassion. Tunamshukuru Mungu kwa hii siku ya leo. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Imarisha malezi bora
kwa ulinzi wa mtoto. Twalishukuru kanisa pamoja na Compassion. Huduma tunazopata hatuna budi kuwashukuru. Twaombea kwa Mungu, Mungu awabariki. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto.
Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Wazazi tawaasa, acheni kutunyanyasa, tupatieni haki zetu tunazostahili kuzipata. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Watoto talawitiwa huko mitaani, kubakwa na kunyanyasa vyote twafanyiwa. Twaombeni wazazi, mtulinde sisi watoto. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Tunashukuru ustawi wa jamii, vyombo vya habari na jeshi la polisi kwa kushirikiana katika malezi bora kupinga unyanyasaji, ukatili dhidi ya watoto, haswa wenye mahitaji maalumu. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Wazazi na walezi, ombi letu mlipokee, mtuombee kwa Mungu usiku na mchana. Shetani yupo makini kutuharibu sisi watoto. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Imarisha malezi bora
kwa ulinzi wa mtoto.
Tamati tumefikia, mengi tumeyaongea. Twaomba walimu, wazazi na jamii pia. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto.
Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Asanteni kwa kutusikiliza. Mungu awabariki. Imarisha malezi bora kwa ulinzi wa mtoto.
Asante. Asante, nitaka tuendelee. Hebu tungewapigia makofi mengi mengi tena hawa watoto wametoa ujumbe mzito tena bila kumung'unya maneno. Basi mzee Kadogoro umeandaliwa na wazazi kwa ajili ya neno la shukrani, ni kuomba usogee mahali hapa. Tupo roho ya mtoto, ile ya mtoto tupo tunaleta mzee Kadogoro hapa. Mzee Kadogoro, popote ulipo na kuingiza na muziki huu. Ndio, tupo.
DJ.
Asante sana.
Mzee wetu hapa.
Asante sana. Mimi naitwa Yusufu Ramadhani Kajogoro. Mimi hapa kuna
Mwanangu Tereso, anzisha sala.
Tunakuomba Mungu wetu, tunapoenda kupumzika, tulale salama, tuamke salama.
Amen.
Dada, sindikiza wageni wakapumzike. Karibu sana dada.
Asante. Lakini mdogo wangu, kwa nini unawapenda watoto kuachia simu?
Dada, mbona mambo ya kawaida, kuna simu, kuna katuni za kuchezea watoto.
Usipende watoto kuachia simu, maana kwenye mitandao inatoka vitu vingi vinapotosha maadili ya watoto.
Sawa dada, nimekuelewa, nitafanyia kazi.
Sawa mdogo wangu, ila mi nachokusihi, muda unaoachia simu, kwa nini usiwanunulie Biblia na vitabu vingine wajue kusoma neno la Mungu?
Sawa dada, nimekuelewa, tena kusindikiza ukapumzike.
Sawa mdogo wangu.
Bye dada.
Usiku mwema. Lidodolo Tereso, acha ushamba na wewe, hili ni godoro.
He, na hili vidodoro vidogo vidogo.
Sio vidodoro vidogo vidogo, huu mto unalalia hivi ili shingo lisiume.
He, mbona kwetu kule hamna?
Kwetu kule ni kijijini, vitu kama hivi tutanunua wapi?
Paulo, Paulo.
Nini mama?
Hebu njoo. Wanangu, si mmemwona mwenzio leo tumejua ndio anavyojua kusali.
Ndio mama.
Wanangu, napenda mwige tabia yake.
Sawa mama, nakuomba tununulie vitabu vya hadithi na Biblia.
Sawa wanangu, lakini mnaahidi kitu kimoja, mkienda shule mkirudi mfuatilie vitabu vya Mungu na hadithi mbalimbali.
Sawa mama.
Nawapenda sana wanangu.
Na sisi nakupenda pia.
Haya. Kwa majina naitwa zangu wasikuwa na mahali.
Wanatakiwa kesho asubuhi wawepo Morogoro. Kwa hivyo sasa, kwa dharura hiyo, mimi nimelazimika kubeba hiyo nafasi. Siwezi nikakidhi haja ile ya wahusika, lakini nina jambo ambalo naweza nikafikisha kwenu. Kwa ridhaa yako baba mchungaji, mwenyekiti, naomba nianze. Asante. Tuko hapa kwa madhumuni ya watoto wetu, lakini kwa ulinzi wa watoto wetu, lakini kwa usalama wa watoto wetu. Madhumuni hayo yakienda vizuri, tutapata zao jema, lakini tutapata wachungaji wema, mashehe wema, lakini pia viongozi wema. Serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan yenyewe imetia kipaumbele katika ulinzi na usalama wa mtoto, na ndiyo maana ikaunda wizara inayoongozwa na mama yetu Dr. Gwajima Dorothy. Yeye anaongoza na anasimamia. Lakini kubwa nini? Kikubwa yeye aliona kwamba taifa bila watoto halitakuwa taifa. Taifa bila vijana halitakuwa taifa. Lakini taifa bila makundi taifa. Lakini akaona, akaenda mbele zaidi, akaona kwamba yakielimishwa hayo tendo yenye maadili na kuzingatia vitu ambavyo havina utaratibu wala mantiki. Sasa hivi wazazi tumesahau wajibu wetu.
Wazazi tunazingatia sana masuala ya kidigitali baada ya kuwaasa watoto. Nilizungumza na mtu mmoja, mchungaji mmoja, yeye alisema kwamba sasa hivi ukichukua shilingi 10,000 ukaweka kwenye Biblia au kwenye msahafu, hiyo unaweza ukaikuta hata kama ukatoka ukaenda kukaa miezi 6, hiyo Biblia, hiyo pesa utaikuta. Kwa sababu kwanza watoto wetu hatuwatunzi kwenye maadili ya dini. Kwa hivyo hilo ni tatizo moja kubwa kubwa ambalo linapelekea mmomonyoko wa maadili. Mahala pasipo na dini hapana utakatifu, hapana utakatifu kabisa. Jamii na familia zisizolelewa katika misingi ya kidini hakuna, hatutavuka. Sasa Wizara ya Maendeleo ya Jamii yenyewe inasisitiza wazazi kuzingatia malezi na makuzi ya watoto wetu. Namtumbo sasa ukija kuchukua kwa takwimu za 2022 23, watoto wanaopata mimba katika umri mdogo ni wengi zaidi ya maelfu. Lakini mbaya zaidi, mgeni rasmi, ukienda kutafuta hao watoto wamepewa na nani hizo mimba, hawawezi kukutajia. Ilikuwa 1600 na kidogo. Yaani ukiwaulizia wale, ehe, ninyi 1600 na kidogo watoto, je, mmepata mimba? Nani amewapa mimba? Mimba zote sisi tunasema ni haramu, mimba zisizo na kibali. Lakini mbaya zaidi, hawa watoto ni wa chini ya miaka 18. Lakini nirudi kwetu pia wazazi, mmepewa dhamana kwa sababu hata vitabu vilisema nendeni mkazaliane. Lakini huyo mtoto hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Sisi leo hawa watoto tunasema wamezaliwa kwa bahati mbaya, na ndio maana tunaacha wajibu wetu, tunafanya vitu vingine. Wazazi tuko busy sana kwenye shughuli zetu zisizo na tija kwa Mungu. Utavuna mzabibu. Kwa hiyo tunapanda chuki kwa watoto. Leo unamtendea ukatili mtoto, lakini si kwamba yeye hajui, ila anaacha au anashindwa kuambia. Lakini iko siku ukisharudi katika hatua ya mwisho ya kuwa kama mtoto, wakati umezeeka unatembea na mkongojo, ndipo utakapojua thamani ya kile ulichokifanya. Wazazi mpo? Kwa hivyo tuwe na